Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika chaneli yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe chaneli yetu ya Mubashara Online TV, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Upo na mie Miss Kidze na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia na worldwide. Karibu sana nikuletee habari hii inahusiana na msanii wa Bongo Flava wa kizazi. Huyu niseme huyu ni msanii mkongwe kidogo. Huyu ni H Baba. H Baba bwana tunajua kwa sasa hivi naye pia anaitwa Chawa. Wabongo washampa jina la Chawa wa Konde Gang ama Chawa wa Harmonize. Huyu H Baba kwa sasa hivi tunamuona sasa hivi yupo karibu sana na ile lebo ama na yupo karibu sana na ile lebo ya Konde Gang. Lakini pia tukumbuke ya kwamba H Baba kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anampondea sana Diamond kwa baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko Instagram. Lakini pia kwa mujibu wa H Baba ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na gari ambalo ameweza kulinunua Diamond. H Baba bwana ameweza kuzungumza ya kwamba gari ambalo Diamond ameweza kununua si bei aliyoitaja Diamond, bei aliyoitaja Diamond si bei sahihi ya gari ambalo amenunua. Lakini pia licha ya kuwa si bei sahihi, lakini pia mwaka ulioandikwa pale si mwaka sahihi wa gari ambao limenunuliwa. Lakini pia H Baba ameendelea kuongea mambo mengi sana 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 sana. Cause yeye kama yeye H Baba ameweza kusema kwamba yeye kama yeye ndani ya East Africa hii mtu ambaye amenunua gari aina hiyo ya konde ya aina ya gari hilo ambayo ameweza kulinunua Diamond ni mtu mmoja tu yeye ambaye anamjua, na mtu huyo bwana yupo Mwanza. Hivyo basi yeye kama H Baba ameweza kusema ya kwamba gari ambalo amelinunua Diamond bei yake si sahihi, licha ya kuwa bei si sahihi, lakini pia mwaka si sahihi. Lakini licha ya kwamba mwaka si sahihi, yeye kama yeye Diamond hawezi kununua gari kama hilo, hana uwezo huo. Na si Diamond pia, si Diamond tu, yeye kama yeye anakuambia East Africa nzima mtu ambaye anamjua ambaye amenunua gari hiyo ni mtu mmoja tu, na mtu huyo hayupo hapa Dar es Salaam, hayupo mkoa wa Arusha, hayupo mkoa gani, bali yupo Mwanza. Lakini pia licha ya kuongea ongea pale akawa na bwabwaja bwabwaja maneno. Mara alitaka kuzungumza kwamba mtu huyo anamjua jina, sasa kimbembe kwenye jina, akawa na bwabwaja bwabwaja maneno jina, mara jina limenitoka, mara hivi mara hivi. Lakini licha ya kuongea hivyo, lakini pia mbea wa Easter hakuweza kukaa kimya. Huyu ni mwanadada Kelly Mastori. Kelly Mastori hakuweza kukaa kimya, na yeye pia katika ukurasa wake wa Insta aliweza kuandika baadhi ya vitu. Mwanadada Kelly Mastori aliweka caption vya kucheka, kisha akaandika, kwa nini tudanganywe bei hivi, miaka hii kuna kudanganywa? Hayo ni maneno ya Kelly Mastori. Lakini pia kuna shabiki huyu nahisi ni shabiki wa Team Monde, alisema unajitekenya alafu unacheka mwenyewe, unasemaje East Africa nzima inamilikiwa na mtu mmoja? Hayo ni maneno ya timu ya moja kati ya shabiki wa Team Monde. Lakini pia kuna Team Monde mwingine akaandika ambaye anajulikana kwa jina la Wakanda Chief, pia aliandika mtu muongo unamjua tu. Hali ya kwamba kusema ukweli bwana H Baba alikuwa na bwaboja bwaboja pale, mara ongee hivi mara ongee hivi, lakini bwana kusema la ukweli nahisi kutokana na maneno ambayo alikuwa na boboja boboja H Baba, watu wengi Team Monde wengi waliweza kumpa maneno, wengi sana waliweza kuandika waliweza kudondosha komenti zao kuhusiana na maneno ambayo alikuwa anasema H Baba. Lakini wewe kama wewe una maoni gani kutokana na maneno ambayo alikuwa anasema H Baba? H Baba ni kwa nini anazidi kumponda sana Diamond? Na ni kwa nini watu wanazidi sana kumponda Diamond ya kwamba mara amenunua gari la mwaka 2016, mara leo hii H Baba amekuja na mambo mengine ya kusema ya kwamba gari hilo bwana si la mwaka huu, mara hivi hivyo. Una maoni gani kutokana na mambo ambayo yanaendelea hapo? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Mubashara Online TV.
Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika chaneli yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe chaneli yetu ya Mubashara Online TV, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Upo na mie Miss Kidze na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia na worldwide. Karibu sana nikuletee habari hii inahusiana na msanii wa Bongo Flava wa kizazi. Huyu niseme huyu ni msanii mkongwe kidogo. Huyu ni H Baba. H Baba bwana, tunajua kwa sasa hivi naye pia anaitwa Chawa. Wabongo washampa jina la Chawa wa Konde Gang ama Chawa wa Harmonize. Huyu H Baba kwa sasa hivi tunamuona sasa hivi yupo karibu sana na ile lebo ama na yupo karibu sana na ile lebo ya Konde Gang, lakini pia tukumbuke ya kwamba H Baba kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anampondea sana Diamond kwa baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko Instagram. Lakini pia kwa mujibu wa H Baba ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na gari ambalo ameweza kulinunua Diamond. H Baba bwana ameweza kuzungumza ya kwamba gari ambalo Diamond ameweza kununua si bei aliyoitaja Diamond, bei aliyoitaja Diamond si bei sahihi ya gari ambalo amenunua. Lakini pia licha ya kuwa si bei sahihi, lakini pia mwaka ulioandikwa pale si mwaka sahihi wa gari ambao limenunuliwa. Lakini pia H Baba ameendelea kuongea mambo mengi sana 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 sana. Cause yeye kama yeye H Baba ameweza kusema kwamba yeye kama yeye ndani ya East Africa hii mtu ambaye amenunua gari aina hiyo ya konde ya aina ya gari hilo ambayo ameweza kulinunua Diamond ni mtu mmoja tu yeye ambaye anamjua, na mtu huyo bwana yupo Mwanza. Hivyo basi yeye kama H Baba ameweza kusema ya kwamba gari ambalo amelinunua Diamond bei yake si sahihi, licha ya kuwa bei si sahihi, lakini pia mwaka si sahihi. Lakini licha ya kwamba mwaka si sahihi, yeye kama yeye Diamond hawezi kununua gari kama hilo, hana uwezo huo. Na si Diamond pia, si Diamond tu, yeye kama yeye anakuambia East Africa nzima mtu ambaye anamjua ambaye amenunua gari hiyo ni mtu mmoja tu, na mtu huyo hayupo hapa Dar es Salaam, hayupo mkoa wa Arusha, hayupo mkoa gani, bali yupo Mwanza. Lakini pia licha ya kuongea ongea pale akawa na bwabwaja bwabwaja maneno. Mara alitaka kuzungumza kwamba mtu huyo anamjua jina, sasa kimbembe kwenye jina, akawa na bwabaja bwabaja maneno jina, mara jina limenitoka, mara hivi mara hivi. Lakini licha ya kuongea hivyo, lakini pia mbea wa Easter hakuweza kukaa kimya. Huyu ni mwanadada Kelly Mastori. Kelly Mastori hakuweza kukaa kimya, na yeye pia katika ukurasa wake wa Insta aliweza kuandika baadhi ya vitu. Mwanadada Kelly Mastori aliweka caption vya kucheka, kisha akaandika, kwa nini tudanganywe bei hivi miaka hii kuna kudanganywa? Hayo ni maneno ya Kelly Mastori. Lakini pia kuna shabiki huyu nahisi ni shabiki wa Team Monde, alisema unajitekenya alafu unacheka mwenyewe, unasemaje East Africa nzima inamilikiwa na mtu mmoja? Hayo ni maneno ya timu ya moja kati ya shabiki wa Team Monde. Lakini pia kuna Team Monde mwingine akaandika ambaye anajulikana kwa jina la Wakanda Chief, pia aliandika mtu muongo unamjua tu. Hali ya kwamba kusema ukweli bwana H Baba alikuwa na bwaboja bwaboja pale, mara ongee hivi mara ongee hivi, lakini bwana kusema la ukweli nahisi kutokana na maneno ambayo alikuwa na boboja boboja H Baba, watu wengi Team Monde wengi waliweza kumpa maneno, wengi sana waliweza kuandika waliweza kudondosha komenti zao kuhusiana na maneno ambayo alikuwa anasema H Baba. Lakini wewe kama wewe una maoni gani kutokana na maneno ambayo alikuwa anasema H Baba? H Baba ni kwa nini anazidi kumponda sana Diamond? Na ni kwa nini watu wanazidi sana kumponda Diamond ya kwamba mara amenunua gari la mwaka 2016, mara leo hii H Baba amekuja na mambo mengine ya kusema ya kwamba gari hilo bwana si la mwaka huu, mara hivi hivyo. Una maoni gani kutokana na mambo ambayo yanaendelea hapo? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Mubashara Online TV.